Hii ni Tata mko sita. Tuanze na hapa. Hii ni pressure gauge. Iko na mbili, iko na moja. Hii ni front, then hii ni rear, then hii ni fuel gauge, hii ni speedometer, hii ni RPM. Kuja hapa hivi ni horn, this is a horn. Hii ni indicator. Nyuma ni right, mbele ni left. Hii ni ya wiping ama wipers. So iko na steps kulingana na uzito wa mvua. Kienda hivi, hii ni step 1, hiyo ni low. Kienda hivi, hiyo ni high.
Hiyo ni hard.
So hii ni wiping ya hii gari. Ukitaka kuengage freno, una press hii button like this, press hii nini, hii brake. Then hii ni fog light. Pressure gauge yake lazima ukiwasha hii gari lazima ifike kwa 6 ndo gari yako clutch na braking system ikue ifunction vizuri. Hii na hii ukiwasha hii gari kabla pressure haijajaa utaona hii taa inawaka, lakini hii taa ikizima, which means pressure yako itakuwa imejaa ikifika huko kwa 6. Hii gari iko na gear 6 ya mbele na reverse. Ukitaka kuengage for example reverse utaisukuma huko mwisho kabisa na unaisukuma nyuma, hiyo ni reverse hiyo gari. Then ukitaka kuengage gear 1 unaileta hapa, unaisukuma kidogo, hiyo ni gear 1.
Walai bwana.
Gear namba 2 utaileta nyuma direct. Gear namba 3 utaileta hapo katikati, unaileta kwako kidogo, unaisukuma mbele. Gear namba 4 utaileta nyuma direct. Gear namba 5 utaileta kwa neutral, then uisukume mwisho kabisa, then uisukume mbele. That's gear number 5. Gear namba 6 utaileta nyuma direct. So that's how simple this truck is. Tata ignition yake ndio hii. Ignition yake ndio hii hapa. Then ukitaka kuwasha mataa ndio hii hapa. Una nini hivi, then una adjust hapa light intensity ya hii gari. Hii ni AC ya hii gari. Hii ni AC. I think madereva mnajua AC ya gari vile huwa ina function. Then hizo ni ma side mirrors. Kiko hapa na side mirror ya inakuonyesha mbele, imewekwa tu hapo mbele yako. Iko na handbrake nyuma yake hapa. Handbrake ni ya pressure. So ukisha park then unaifuruta tu juu. Lakini kuitoa unafuruta juu unarudisha. So this is how this handbrake works.